Pau, K, bye, Paula bye. Jamani, mtoto anaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.
Hatimaye lile swali ambalo watu walikuwa wakiliuliza kila siku limepata majibu siku ya leo. Hii ni baada ya kutazama video hiyo ambayo umeiona hapo mwanzoni ikimwonyesha Paula akiwa airport pamoja na mama yake na rafiki wa mama yake ambaye aliposti video hiyo ambaye ni Lamata, wakimuaga Paula akiwa anaelekea nje ya Tanzania kwa ajili ya masomo. Swali kubwa ambalo lilikuwa likizungumzika katika mitandao ni lini Paula ataenda shule, kwa sababu katika baadhi ya interview mama yake amekuwa akisema kwamba Paula mwezi wa 9 ataenda nje ya Tanzania kwa ajili ya kusoma chuo. Watu wanajiuliza nje ya nchi wapi? Kila siku mtoto ataenda shule, mtoto ataenda shule, na haionekani kwamba ataenda shule lini. Huyu mdangaji tu, Rayvanny ameshamchukulia akili yake sijui nini, lakini hatimaye sasa lile jambo ambalo Kajala alikuwa akilisema kila siku limetimia. Kama ambavyo umetazama video hiyo hapo, inamuonyesha Paula alikuwa airport pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, wakiwa na rafiki mkubwa mama yake ambaye ni director wa tamthilia ya Jua Kali anaitwa Lamata, na Lamata ndiye ameposti video hiyo, akawa anamuonyesha hapo Paula, anamwambia usiwe mnyonge mwanangu Pau, nenda kasome sijui nini, usilie basi Pau, akawa anaagana pale. Kwa hiyo moja kwa moja na kile alichokiandika kupitia Instagram page yake akawa ameufahamisha umma wa Tanzania kwamba Paula ameelekea masomoni na nje ya Tanzania. Mpaka sasa haijajulikana ni nchi gani ambayo Paula anakwenda kuchukua masomo. Tuliona siku chache zilizopita mtoto wa Mona Lisa ambaye ni Sonia, yeye alienda kule nchini Ukraine. Sasa Paula bado haijafahamika ni nchi gani ambayo ameenda kusoma. Ukitazama video hiyo hapo unamuona kabisa jinsi ambavyo Paula amekuwa mnyonge. Yaani ni mtu fulani ambaye anaondoka lakini roho yake kama inaumia hivi. Najua hata Kajala atakuwa na maumivu, lakini elimu ya mtoto ni kitu kikubwa tofauti na kitu kingine. Na baada ya kuposti video hiyo, Lamata aliandika kwamba sometimes it's hard to say goodbye, ila inapobidi hakuna namna. Go to study hard my daughter, education is sexy, built with brain. Akawa ameandika vile, akamtagi pale Paula na akasema hongera shoga, we did it. Akimpongeza Kajala anamwambia hongera shoga yangu, tumefanikisha hili. Na alikuwa anasema kwamba sometimes it's hard to say goodbye, kwamba wakati mwingine ni ngumu sana kumwambia mtu kwa heri, lakini inapobidi inabidi ifanyike hivyo, umwambie mtu kwa heri. Go study hard my daughter, yani nenda kasome kwa kujituma kweli kweli. Urembo wa sasa hivi bila kuwa na akili hausaidii chochote, unaona, ndicho ambacho alikuwa akimwambia. Na akawa anasikika hapo anamwambia usilie mwanangu Pau, usilie, bye dada Pau. Kwa wakawa wanaagana pale. Komenti zimekuwa nyingi sana za mashabiki na watu mbalimbali ambao walivyoona ile posti ya Lamata kusema kwamba kumbe ni kweli alichokuwa kikisema Kajala alikuwa anamaanisha, na hatimaye kimetimia, Paula ameenda kusoma, kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana. Tunafahamu Paula alikuwa anasoma na mtoto wa Mona Lisa. Walipomaliza form 4 Paula alifeli, mtoto wa Mona Lisa akawa amefaulu. Baada ya yale matokeo, kiukweli ndipo ambapo umaarufu wa Paula ulianzia pale, kwa sababu wakawa wanamsema oh, alikuwa anatweki tu na mama yake, kumbe shule ni zero sijui nini. Kuishia pale, alienda akarudia akafanya tena mtihani wa kidato cha 4. Yale matokeo tena yalipotoka kwa mara ya pili, ikaonekana tena Paula hajafanya vizuri. Mamake akasema atakuja ampeleke akasomee nursing, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mambo ndo yakawa mengi, wakaibuka kina Harmonize. Hatimaye Paula akaingia katika mahusiano na Rayvanny. Amekuwa akiulizwa mara kadhaa kwamba hivi utaenda kusoma lini? Anasema mbona mimi nasoma. Unasoma wapi? Anasema anasoma Next Level Music, anasoma kwa Rayvanny kwa sababu tunafahamu music label ya Rayvanny inaitwa Next Level. Kwa anasema kwamba yupo chuoni Next Level. Na mwanzoni walianza kwa kujificha, hatimaye mahusiano yao yakawa kama vile ambavyo tunaona, yakapamba moto kweli kweli, yakapendeza, wakawa na mahusiano hayo walionayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana labda Paula anakuwa ni mnyonge sana anapokuwa anaagwa, kwa sababu anajua anamwacha mpenzi wake Rayvanny. Na hapa ndipo ambapo swali kubwa lilikuwa linakuja, watu wanasema kwamba haendi kusoma tu huyo, atakaa siku mbili atatamani kurudi Tanzania. Sababu kubwa ni nini? Anampenda sana Rayvanny. Na hapo siku za nyuma ilisemekana kwamba ni mjamzito. Tuliona hata Baba Levo alithibitisha kwamba ni kweli Paula ni mjamzito. Watu wanajiuliza anakuwaje mjamzito na anaenda kusoma? Wengine wakasema oh, labda kuna vitu vilitokea ujauzito ukaharibika, au ni uongo, hakuwa ni mjamzito, ni vile ambavyo tu aliamua kuzusha. Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa yakiendelea kusemekana katika mitandao, lakini kilichoonekana ni kwamba Paula ameamua kwenda kusoma.
Kwa hiyo haya mambo ya Rayvanny baby sijui nini, hapana, ameamua kuyaacha na kwenda kufuatilia elimu ambayo itamsaidia katika maisha yake. Niliona comment za watu mbalimbali katika posti ambayo imepostiwa ya Paula kwenda shule. Miongoni mwao ni mama yake alikwenda kumshukuru aliyeposti, lakini pia niliona comment ya Zamaradi Mketema alisema all the best jamani. Lakini pia niliona comment ya Mona Lisa alisema yes. Watu wakaanza kumreply pale Mona Lisa, wanasema hey, we mtoto wako umempeleka na akili, huyu kichwa maji na yeye ameamua kwenda shule sijui nini, sababu watu wakoshamtungia jina unamuita kichwa maji sijui bongolala sitaki shule. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba mnasahau kuna walizaa wakaacha watoto na wakarudi shule, mpo bize kumlaumu huyu binti kisa mnamjua mwanaume aliyetembea naye, atasoma na atafanikiwa mkimshuhudia na macho yenu. Kwa sababu comment zilikuwa nyingi sana, watu wanamtukana huyu mtu. Akasema hapana, wangapi wamezaa wakaacha watoto wakarudi mashuleni na wakasoma vizuri wakafanikiwa? Eti kisa tu Paula alikuwa kidate na Rayvanny ndo leo atasoma huyu? Kwa sababu unajua watu wengi wanambeza, Watu wengi sana wanambeza, wanasema hizo pesa mnazozipoteza ni kupoteza muda tu. Kuna mwanafunzi hapa hata misi zile bata alizokuwa akipewa na Ray atatamani aje fanye photoshoot na kuambia wanaitanaje Clyde sijui na nani Boni sijui ni Clyde sijui wanaita nayo majina, sijakariri vizuri yale majina yao. Kwa hiyo wanasema kwamba atamisi vile vitu vya kuitana baby sijui Boni sijui nini nini vitu kazi ile. Kwa hiyo watu wanasema hakuna wa kusoma hapa. Kwa hiyo mtu yeye alimtetea. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hongereni sana, mmejua kuwanyamazisha wambea. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hapo hakuna masomo, mnampeleka huyo binti. Yeye alikuwa anapinga, anasema Paula hawezi kusoma. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba ni episode namba ngapi hii, eti shule, alafu akacheka kweli kweli akimaanisha hakuna shule, ni maigizo tu yanaendelea. Kajala na mwanaye walitujuza kwamba watakuwa na ile reality show yao ambayo itakuwa, hawakutuambia itaruka katika channel gani, TV gani, lakini watuambia watakuja na ile reality show yao. Mpaka leo hatujaiona. Na Kajala akasema tutaenda, itafikia wakati tutasimama baada ya Paula kwenda chuo, ila nikiwa naenda kumsalimia huko tutakuwa tunaendelea kurekodi, tutakuwa tunaenda huko tunarekodi, nikienda kumvisit, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hatimaye ule muda ambao Kajala alisema kwamba ataenda shule mwezi wa 9 umetimia, na ni mwezi wa 9 kweli ameondoka nchini Tanzania kwenda katika nchi hiyo ambayo ameenda kusoma, kwa sababu hawajatuwekea wazi ni nchi gani, ila kilichoonekana ni hiyo video ambayo umetazama hapo mwanzoni ya Paula akiwa anaelekea chuo kwa ajili ya kwenda kuchukua elimu. Haya mambo ya Rayvanny yapo tu jamani. Paula huko alikoenda, kama kweli wanapendana na Rayvanny, Rayvanny atamsubiri, si ndio? Atamsubiri asome masomo amalize, alafu atarudi. Kama walikuwa na mipango ya kuoana wataoana. Lakini sasa watu wanasema, je, Rayvanny atakuwa mvumilivu? Mtoto wa kike anaweza kuwa mvumilivu, mwanaume ataweza kuvumilia? Wacha tusubiri. Au ndo atarejesha majeshi kwa Fahyvanny? Wacha tuone nini kitatokea. Takuwa hapa hapa kwa ajili ya kukujuza kitakachokuwa kinaendelea kwa Rayvanny, upande wake itakuwaje. Kubwa zaidi, drop comment yako katika hili alafu tutapita nayo.